Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu haya ya kambi ya wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze kubarikiwa kwenye hii YouTube channel. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati ningependa tuende moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Na ningependa nisome kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 15 hadi 17. Mathayo 16 mstari wa 15 hadi 17. Na Biblia inasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo Mungu wetu, tunapoanza wiki na kuendelea Mungu wetu, wacha hili neno likawe mwanga, wacha hili neno likawe taa na mwangaza katika njia zetu. Mfalme mkuu na mtakatifu katuhimize, Mfalme mkuu na mtakatifu katupe mwelekeo, Mfalme mkuu na mtakatifu katurekebishe, Mfalme mkuu na mtakatifu katufundishe, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu, msaidizi wetu na ambaye anayetuongoza, akafunue hili neno, maarifa ya kimungu akaifunue ndani yetu, hekima akaifunue ndani yetu, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na hili neno siku ya leo nimelipa kichwa, Kristo ni nani kwako? Kristo ni nani kwako? Mahala tumesoma tunaona ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza na wanafunzi wake na anakuwa anawauliza swali. Alitaka kufahamu iwapo hawa wanafunzi wananijua, wananifahamu, jinsi wametembea na mimi, wamepata na kunielewa mimi ni nani. Je, kuna utofauti kati ya vile watu wengine wanavyonitambua na hawa wanafunzi wangu? Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, Kristo ni nani kwako? Je, unamtambua Kristo? Je, umemwelewa Kristo? Na hapa tunaona Yesu alipouliza, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Alichora mpaka wazi kati ya jinsi dunia inavyomuona yeye na jinsi wafuasi wake wanavyopaswa kumuona. Bwana Yesu asifiwe. In simple, alitaka kuweka mipaka kati ya watu wa dunia wanavyomuona na jinsi wafuasi wake wanavyomuona. Ambao tumeokoka sisi tu wafuasi wa Kristo, wale hawajaokoka ni watu wa dunia. Na hivyo Kristo alitaka kuweka mpaka, alitaka kuwe na utofauti, na ili pia wale ambao ni wafuasi wake jinsi wanavyomfahamu kukawe na utofauti katika maisha yao. Na hivyo angalia hapa, hakuwa akitafuta maoni yaliyoazimwa au jibu lililosikika kutoka kwa wengine. Watu wengine walikuwa na mitazamo yao. Wengine walisema Yesu ni nabii, wengine walisema walidhani Yesu ni Yeremia, wengine wakasema ni Eliya. Lakini Yesu alitaka jambo la ndani zaidi kutoka kwa wanafunzi wake. Yesu Kristo alitaka jambo la undani, uelewa wa undani, ufichuzi na ambao sio wa nyama, ufunuo na ambao hautokani na nyama, hautokani na uelewa wetu, hautokani na masomo yetu, haitokani na mambo na ambayo tunayajua, bali Kristo kuna jambo alitafuta.
Alitaka kujua, je, mnanijua kweli mimi ni nani? Hata siku ya leo Yesu Kristo anataka kujua, je, unanijua mimi ni nani? Au mnarudia tu yale ambayo wengine wamesema? Bwana Yesu asifiwe. Hata hili ni swali tunaweza tukajiuliza, je, mimi kama Benson ninamjua Kristo kama nani? Au nimemjua kutokana jinsi nimekuwa nikisikia watu wanamjua au wanamuita? Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, Petro alitoa jibu lililo sahihi, lakini la muhimu zaidi kuliko maneno yake ni chanzo cha jibu hilo. Na ili kumjua Yesu na kumfahamu Yesu si kutokana na nyama zetu, si kutokana na uweza wetu, si kutokana na maarifa yetu. Kuna chanzo sisi kumjua Yesu Kristo. Na hapa tunaona Petero yeye hakujibu tu, bali kuna kile kilisababisha au kuna mara jibu lake lilitoka. Angalia hapa. Petro alitoa jibu sahihi, lakini la muhimu zaidi kuliko maneno yake ni chanzo cha jibu hilo. Hakufikia hitimisho kwamba Yesu ni Kristo, ama hakupata ufahamu kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwa kutumia mantiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutumia dhana, kwa kutumia kusikia kutoka kwa wengine, lakini alifunuliwa na Mungu, alifunuliwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaona mara tumesoma Biblia inazungumza vizuri na kusema zaidi. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unataka kumfahamu Kristo, unataka kumjua Yesu, lazima upokee ufunuo kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu aliye mbinguni. Huyu Mungu ndiye anayetufunulia Yesu Kristo ni nani. Huyu Mungu ndiye anayejifunua kwetu yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, ni rahisi kudhani tunamjua Yesu kwa sababu tunahudhuria kanisa, tunasikiliza mahubiri mazuri au tunakariri maandiko. Lakini mambo haya pekee wakati mwingine hayatoshi. Hata wanafunzi waliotembea naye wakaona miujiza yake na kusikia mafundisho yake, mara nyingine hawakumuelewa kikamilifu Yesu ni nani. Na hivyo hatuwezi tukamwelewa Yesu Kristo kutokana na sisi kwenda kanisani, kutokana na sisi kulisikiliza neno, kutokana na sisi yani kufanya yale mambo na ambao wengine wanafanya. Lakini tunaweza tukamjua Yesu kutokana na ufunuo wa Mungu, kutokana na Mungu kutufunulia. Na hivyo kwenda kwetu kanisani kunatokana na sisi kumjua Kristo, kunatokana na sisi kumfahamu Kristo. Hilo ndilo linasababisha twende kanisani, hilo ndilo linasababisha tumtumikie, hilo ndilo linasababisha tulisome neno lake, lakini si the other way round, kwa sababu kama ni the other way round, sisi tu kusoma neno wanafunzi wa Yesu walitembea na yeye, wanafunzi wa Yesu walifundishwa na yeye, lakini bado hawakumfahamu until wakati Petero alifunuliwa na Mungu. Na hivyo wacha kusoma kwetu kwa neno kutokane na sisi kumwelewa Kristo ni nani. Wacha sisi kwenda kanisani kutokane na sisi kumfahamu Kristo ni nani, kumjua Kristo ni nani, kwa maana tumefunuliwa na Mungu. Mungu ametufunulia huyu Yesu Kristo ni nani, ni mwana wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifanye kwa sababu watu wanafanya. Taka kumfahamu huyu Mungu, taka kumjua Kristo ni nani katika maisha yako. Na siku ya leo tunaweza tukatambua Kristo katika maisha yetu. Kwanza, wakati tunapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, kwanza tunamfahamu kama nani? Tunamfahamu kama Bwana wetu.
Pili, tunamfahamu kama mkombozi wa maisha yetu. Tatu, tunamwelewa kama njia ya kwenda kwa Baba. Nne, tunamjua kama kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana haya ni mambo tukiyaelewa, hata katika kusoma neno kwetu tutakuwa na utofauti. Tutajua ya kwamba Yesu Kristo ni nani kwetu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ametuweka huru, yeye ndiye ametukomboa. Na hivyo ukimfahamu Yesu Kristo, ukimjua Yesu Kristo, kuna mambo hautayapata katika maisha yako. Hautajipata umefungwa, hautajipata ukiwa katika gereza, hautajipata ukifanya mambo na ambayo hayafai, maana Kristo amefunuliwa kwako. Na ndio maana anakuwa anazungumza na anasema, kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, kisha ombeni lolote lile mnalolitaka. Kwa sababu tukikaa ndani yake na neno lake likae ndani yetu, kuna mambo yatafunuliwa kwetu. Na hivyo tu kwanza tutaelewa jinsi ya kumwomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo hapa unafaa kuelewa, Mungu hatakuja moja kwa moja amfunue Kristo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtumia Roho Mtakatifu. Maana Biblia inakuwa inazungumza Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na hivyo Petero alifunuliwa na Mungu kwa sababu ule wakati Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akamfunulia huyu Petero Yesu Kristo ni nani. Nasi siku ya leo Yesu Kristo anafunuliwa kwetu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hakuna yule amkirie Yesu Kristo kuwa ni Bwana pasipo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu wa Mungu iwapo tunataka kumfahamu Yesu Kristo zaidi. Kando na vile tumesikia wahubiri wakihubiri, kando na vile tumeambiwa na wazazi wetu, kando na vile tumeambiwa na wachungaji wetu, tunahitaji kumfahamu Yesu Kristo sisi wenyewe. Na inaanza wakati unamruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu, wakati unapoisikia sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Anasema utakaposikia ninabisha mlangoni, nifungulie, nitaingia na nitakula pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Petero hakufichuliwa na nyama, alifichuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado Yesu Kristo siku ya leo anauliza swali hilo hilo, lakini nyinyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Mimi mwanifahamu kama nani? Swali hilo ni la kibinafsi sana, na ndio maana nimekuambia hautamfahamu Kristo kutokana vile umeelezewa na wengine. Hapa unamhitaji Mungu na ili akutambulishe kwa Kristo, na anakutambulisha kwa Kristo kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio unaweza kuwa umehubiriwa, lakini pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu hauwezi ukamfahamu huyu Kristo. Unamfahamu huyu Kristo wakati na ambapo anakuconvict kuhusiana na dhambi zako. Maana kuna watu wengi wanasikiliza neno lakini hatawabadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomfahamu Kristo, hata maisha yako yanabadilika, mienendo yako inabadilika. Wakati unamfahamu Yesu Kristo, hata magonjwa yanakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamfahamu Yesu Kristo, umaskini unaondoka, maana unamjua Kristo vema. Hajafichuliwa kwako na watu, amefichuliwa kwako na Mungu. Na ndio maana angalia Yesu anamwambia nini Petero? Anamwambia, juu wewe Petero ni mwamba, na juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu. Maana umepata ufunuo kutoka kwa Mungu, kumaanisha si kila mtu atafunuliwa kutoka kwa Mungu. Maana wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa 12, lakini Petero akiwa peke yake ndiye aliyefunuliwa na Mungu akamtumia kulianzisha kanisa lake na kuwaongoza wengine kumfahamu Kristo. Unataka kuwaongoza wengine kumfahamu Kristo, lazima nawe pia umfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umfahamu, kama umjui, kama hujui mala unaenenda, Hauwezi ukaelekeza watu, lazima umfahamu kwanza, ndio uwafahamishe wengine kumuhusu Yesu Kristo. Maana ukimfahamu hautakuwa peke yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu ataweka Roho Mtakatifu wake ndani yako, na ambaye atamfunua Kristo ndani yako na kwa wale wanaokusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotazama maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili ni swali ni binafsi sana. Hakuna mtu mwingine anayeweza kulijibu kwa niaba yako. Si mchungaji wako, si wazazi wako, wala marafiki zako. Jibu lazima litoke kwa ufunuo wa Mungu kutoka moyoni ambamo Baba mwenyewe anafunua, anatambulisho wa kweli wa Kristo. Bwana Yesu wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba ndiye aliye na utambulisho wa kweli wa Yesu Kristo, na Baba anamfichua Yesu Kristo kwetu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Angalia, wakati Mtume Paulo anakuwa anaitwa na Mungu, anakuwa anaitwa na Kristo, anakuwa anaitwa na Mungu na ili amtumikie. Katika Wagalatia 1:15 hadi 16 anakuwa analielezea ili kanisa la Wagalatia. Anakuwa anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu. Shika hilo. Mungu ndiye anayemdhihirisha Yesu Kristo ndani yetu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Alipoona ni vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa habari zake. Kama Mungu hajamdhihirisha mwanawe Yesu Kristo ndani yako, hauwezi ukahubiria mataifa habari njema ya ufalme wa Mungu. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, ili niwahubirie mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Ni Mungu mwenyewe aliyeniita, aliyenitenga tokea tumboni mwa mama yangu, akaniteua na akachagua kumdhihirisha mwanawe Yesu Kristo ndani yangu. Paulo anakuwa anazungumza ili niwahubirie mataifa habari zake. Na hivyo unapomfahamu Kristo unafanyika shahidi wake, na unapofanyika shahidi wake unakuwa shahidi mahala popote utakapokanyaga, kwa sababu si kufanya shauri na watu wenye mwili na damu, bali Mungu ndiye aliyechagua kumdhihirisha mwanawe Yesu Kristo ndani yako ili umfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kusoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayemdhihirisha Yesu Kristo katika maisha yetu. Pili, anamdhihirisha Yesu Kristo katika maisha yetu kupitia Roho Mtakatifu wake. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Je, Kristo ni nani kwako? Unamfahamu Kristo kama nani? Umemjua Kristo? Jinsi unavyomjua ndivyo utakavyoishi, na kule kumjua hautamjua kutokana kusoma vitabu vingi, utamjua kupitia Mungu kumdhihirisha ndani yako kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana Kristo alipokuwa anaondoka akatuambia, sitawaacha kama mayatima, bali nitawaachia mwingine aliye kama mimi. Na ili aweze kumfunua Kristo ndani yetu, Kristo aweze kujifunua ndani yetu kupitia huyu Roho Mtakatifu wa Mungu. Uko pale unanitazama alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, na unasema hakika Mchungaji Benson, mimi simjui Yesu Kristo, Na kuanzia siku ya leo nataka kumjua. Ndio nimekuwa nikienda kanisani, ndio nimekuwa nikifanya yale mambo na ambayo hufanywa, lakini ukweli wa mambo siku ya leo siku anamjua Kristo. Ningependa kumpokea huyu Kristo, ningependa kuokoka, ningependa kumrudia Yesu Kristo. Uko pale unasema vile, sema Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeanza kuanzia siku ya leo. Aniongoze, aniwezeshe na anisaidie kukufahamu zaidi na zaidi, na ili nitembee kulingana na mapenzi yako. Nisaidie Roho Mtakatifu wa Mungu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, umetufunulia Yesu Kristo mwanao ni nani kwetu. Mungu wetu, tumelipokea neno lako, maarifa tumeyapokea, tumepokea maagizo yako Baba, wacha tukayatende. Kwa hawa ambao wamechagua kuyatenda na kukupokea wewe Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwao, Baba, endelea kujidhihirisha kupitia mwanao Yesu Kristo ndani ya maisha ya hawa watu wako, na ambao wamemchagua Kristo, wamempokea, wamepata njia ya kuja kwako. Endelea kujifunua, endelea kujifunua katika maisha yao. Kawabadilishe Baba, kawabadilishe Baba. Baba, wacha ya kale yakaondoke, wacha wakafanyike viumbe vipya kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza hii wiki na kuendelea, Mungu wetu, tunaikabidhi mikononi mwako, katuongoze, katushindanie. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, unastahili sifa zote, unastahili utukufu wote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Katumulikie njia zetu, kafunze mikono yetu kutengeza faida, kabariki kazi ya mikono yetu, katupe nguvu ya kutengeza mali. Walio wagonjwa wanatangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji mwelekeo wako kawaelekeze, wanaohitaji amani yako kawape amani katika jina la Yesu Kristo. Mfalme uketie juu zaidi, kajitukuze na ukajitwalie sifa milele yote. Pokea sifa na utukufu. Ninatangaza baraka kwa hawa watu wako waingiapo na watokapo, mashambani na mjini. Mungu kawabariki, Mungu kawazidishie katika jina la Yesu Kristo. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Haya mahubiri yakati yote yakiwa ya baraka, mafundisho, unatoa matoleo yako kupitia 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648, +254 792 593648. Zungumza nami kupitia hizo nambari, pia toa sadaka zako, nitumie ujumbe mfupi WhatsApp na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.